Redo basanta karabarede moseria gadoma payada. Ranto paseke teridi giboya mariande masota. Ragado bosinda rabaredia makaparadia gabolo. Redo bosanta karaba redima kasoro diabaya. Ye karaboro di mare diamando sokote reborodia mabaya. Karabaredima sotoro bokorindia mamaso. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa wema wako na fadhili zako e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na upendo wako. Asante Yesu Kristo, maana wewe ni mwema. Rado masakariande borodi masato. Redo bosakariandere dialagaboso korodia mabaya. Karagaborodia masonte reborodia maboya. Karagaredia mama kosete reborodia makata. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Sante kwa neema yako na rehema zako. Sante kwa uaminifu wako na upendo wako. Redobo sakariantaridi. Rodobo siteriamandolobosa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Sante kwa rehema zako na neema yako e Bwana. Sante kwa uaminifu wako na upendo wako. Sante kwa uzuri wako Roho Mtakatifu. Rogo boriantara madeso. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rago di senteragadia. Rado bosanta kariabota. Redo basinte rabayatoso. Karagaboro diamasente. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neema yako e Bwana. Asante kwa uzuri wako e Bwana. Asante kwa mamlaka yako e Bwana. Baba, ninakabidhi kusanyiko hili mbele zako. Baba, nakabidhi watoto wako hawa mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rato maradibo zeba riando rogoboro dia magede baza redo masinte kapala liabo redo gobariante magidia gabolo diamanta redo bozigaria bedi lito ndogo baya, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Baba wa rehema na Mungu wa neema, nakushukuru e Bwana kwa uaminifu wako, kwa upendo wako na huruma zako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kristo Yesu na asifiwe. Unayemsikiliza ni mimi mchungaji na mwalimu Lamson Imani Mwampamba. Ninakuletea mwongozo wa maombi ya siku ya leo. Ujumbe wetu mkubwa unasema neema ya Mungu, neema ya Mungu. Tuko na maombi na maombezi maalum kabisa kwa ajili ya neema ya Mungu kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya kila moja moja. Hasa kabla hatujaenda kuomba, naomba nikupe kidogo mwongozo na ufafanuzi kidogo ili ujue nini maana ya neema na neema inafanya mambo gani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunazungumza kwa habari ya neema ya Mungu, sio neema ya wanadamu, ni neema ya Mungu. Nitakwambia kwa lugha ya kawaida sana ambayo unaweza ukaielewa. Nini maana ya neema? Nini maana ya neema? Moja, naweza kusema neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo. Kitu unapewa kwa kupendelewa. Haujastahili ili umependelewa tu. Hiyo ndio neema. Neema namba mbili ni kustahilishwa pasipo kustahili.
Ni kustahilishwa pasipo kustahili. Yes. Namba tatu, naweza kusema ni kubebwa na kufikishwa bila juhudi zako. Neema ni kubebwa. Hautembei mwenyewe, unabebwa. Neema ni kubebwa. Ni kusaidiwa. Neema ni zawadi. Zawadi haupewi vigezo. Zawadi, gifti, ndiyo neema. Neema ni kufanikishwa bila kuvuja jasho. Neema ni kufanikiwa kwenye eneo la maisha yako bila kuvuja jasho. Neema ni kuinuliwa na sio kuinuka. Neema ni kuinuliwa na sio kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ningesema neema nifananishe na mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anatembea ili afike eneo fulani. Kuna mtu anakimbia ili afike eneo fulani. Lakini mwingine amebebwa kwenye gari ili afike eneo fulani. Unaona eh? Mwingine anakimbia ili afike eneo fulani na mwingine amebebwa kwenye gari ili afike eneo fulani. Asa yule anayekimbia anavuja jasho, huyo sio neema. Anafika mahali kwa juhudi zake. Lakini yule aliyebebwa kwenye gari, huyo ndo mwenye neema, havuji jasho. Lakini pia mwingine ni kwenye gari, ila mwingine ni kwenye ndege. Unanielewa eh? Neema tofauti, viwango vya neema. Kwa neema ni kufanikiwa bila kuvuja jasho. Neema sio kupanda ngazi ya gorofa. Neema ni kubebwa kwenye lifti ya gorofa. Neema sio kuendesha gari kwa kuweka gia. No, hausubiri kuingiza gia ya mbele au ya nyuma au ufanyeje gia uingize gia, lakini neema ni automatiki, gia zinajiingiza zenyewe. Wewe unavuta mafuta tu. Neema ni mtoto aliyebebwa akajikuta ameingia ikulu au ameingia kwenye sherehe lakini hana kadi ya mwaliko. Ni mtoto anayesafiri lakini hajalipa nauli, amebebwa na mzazi wake, anatumia nauli ya mzazi wake. Neema kile kimebebwa kinapelekwa bila juhudi zake. Sio, mnanielewa? Kwa neema ni kule kuwezeshwa bila vigezo na masharti kuzingatiwa. Neema ni kuwezeshwa, haijalishi. Neema haiangalii CV ulionayo. Neema ni nje na CV ulionayo. Neema ni nje na elimu ulionayo. Neema haiangalii umri, haiangalii uzee au utoto au ujana. No, neema haiangalii uwezo, uzoefu. Hapana, neema ni uwezo wa kimungu. Neema ni kilainishi cha maisha. Neema ni lifti ya kukuinua kwenda hatua nyingine. Neema unapandishwa bila kupanda. Neema ni kubebwa, ni kusaidiwa, ni kupendelewa, ni kustahilishwa pasipo kustahili. Wanaoangalia wanasema, mbona huyu bwana ana vigezo? Mbona hana wewe, mbona hana vigezo? Amefikaje? Mbona hana elimu? Mbona hana vyeti? Ameajiriwaje? Mbona anafanya vizuri lakini mbona lakini hana experience? That is the grace. May my God give you a grace.
Mungu wangu akupe neema. Ni ombi langu leo hii, Bwana akupe neema kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako na kila eneo la maisha yako. Bwana akupatie neema. Bwana akufunike na vazi la neema. Utendewe mema, uinuliwe, usaidiwe, upendelewe. Rato baladiamantepa ikoria makeria gabalantayaba. Yes. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Bado naelezea maana ya neema. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9 mstari wa 11. Anasema Mhubiri Sulemani huyu, anasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Tunatarajia kwamba kwenye marathoni, kwenye mbio, kwenye kukimbia, wenye mbio wale, watu wa Kenya wale, watu wa sehemu za jangwani wale, wanaokata upepo ndo washinde. Asa Sulemani anasema kwenye maisha yangu nayoishi mimi Sulemani, mimi mfalume niliyejawa hekima za kimbingu, nimeona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo. Unaona kwamba kwa hiyo mtu anaweza akawa na mbio, anaweza akawa amefanya mazoezi, anaweza akawa amejifua vizuri kabisa, ana mbio za kukimbia, lakini Sulemani anasema sio wenye mbio washindao kwenye michezo. Anasema wala sio walio hodari washindao vitani. Aya. Yaani sio walio hodari ya palagadamando. Sio walio hodari, walio mashujaa, waliozoea vita, walioingia jeshini, washindao vita. Anasema sio akina Eliabu watoto wa Yese ndugu wa Daudi walioingia jeshini wakala kozi, wakala kila aina ya kozi ya makuruta, wakawa na nyota vika za mbegani mwao, Lakini sio hao washindao vita, sio hao, ila Daudi ambaye hajaingia jeshini, hajawahi jifunza mambo ya jeshi, hajawahi kula kozi, ni mdogo huyo anashinda, anampiga Goliati. Hiyo ndiyo neema, hiyo ndiyo neema. Daudi anazungumza, Sulemani anazungumza habari ya maisha ya baba yake. Baba yake hakuwa na vigezo vya kumuua Goliati. Baba yake hakuwa na vigezo vya kwenda vitani. Baba yake alitumwa tu akaangalie ndugu zake, awapelekee chakula. Unaelewa? Baba yake hakuwa na vigezo vya kuwa mfalme, lakini alipofika akijawa na neema ya Mungu, alipokea ufalme. Nyumbani ya kuhesabiwa hakuwa miongoni mwa hesabu ya wana wa Yese ambao wangepaswa wawe ni wafalme. Kwa hiyo Daudi baba yake Yesu Sulemani ni zao la neema, anastahilishwa kuwa mfalme pasipo kustahili. Lakini pia Sulemani mwenyewe ni mwana wa nje ya ndoa. Daudi amemzaa nje ya ndoa kwa mke wa Uria aliyemuua. Lakini huyo ndiye ambaye anaenda kushika kiti cha ufalme. Mtoto wa kambo, mke wa mtu amezaa naye. Lakini wengine akina Absalomu na wengineo hawakupata ufalme, ila Sulemani alipata ufalme. Ndio maana nasema sio wenye mbio washindao, wala sio walio hodari washindao vita. Anasema wala si wenye hekima wapatao chakula. Rante makasolodia. Nanielewa eh? Anasema sio wenye hekima wapatao chakula, sio wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Mtu hapati mali kwa maarifa yake, mtu hapati mali kwa akili zake, mtu hapati mali kwa kusoma sana. No, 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 no. Sulemani anasema nimewaona wengine wana mali nyingi na hawana ufahamu na hawana akili. Wengine wameshiba, wana vitambi, lakini hawana hekima. Wengine wana medali za vitani lakini bado hawasoma hodari, sio mashujaa, ila wana medali za vita. Anasema wala wenye ustadi wapatao pendeleo. Anasema sio walio bora, sio wenye uzoefu, not are the excellent, sio walio bora, sio wenye uzoefu wanaopata upendeleo. Ndio neema hiyo sasa, ndio neema hizo sasa. Anasema lakini wakati na bahati huwapata wote pia. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Hiyo ndiyo neema. Neema ni bahati, neema ni upendeleo, neema ni uwezesho. Neema sio akili yako, sio uwezo wako. Neema ni upendeleo. Neema ni uwezesho. Yesu Kristo na asifiwe. Ndiyo maana kuna watu hapa ni warembo wazuri, wana elimu zao, tabia njema, wanafunga na kuomba, wanakesha, wanasoma neno, lakini hawaolewi. Ila kuna kijitu fulani hivi, sura mbovu, sura mbaya, yani sura tafadhali nipigie, kinaolewa, ndoa ya gharama kubwa na wenye fedha, lakini wewe unafunga, unaomba, unakesha, hauolewi. Kijamaa hakimjui Mungu, kipo kipo tu, hakijasoma, kinaajiriwa. Lakini wewe ambaye umesoma, mwenye elimu yako, unakosa ajira. Unaelewa eh? Asa hapo unaanza kuhangaika, sijui nini na nini, maana no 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 no. Wakati na bahati huwapata wote. Hiyo ndio neema. Pia hata we mwenyewe hiyo neema inaweza ikawa juu yako. Kuwa na elimu, kuwa na uwezo, kuwa na akili, kuwa na hekima, kuwa hodari, kuwa na ufahamu, kuwa na uwezo na uzoefu na karama na vipaji haitoshi tu, unahitaji neema. Hey, kuwa na ndoa, kuwa na mke, kuwa mrembo, kuwa handsome, kuwa na fedha. Haitoshi tu, unahitaji neema, unahitaji upendeleo. Vile umeitwa, una karama, una huduma, wewe ni nabii au mtume, ni mwinjilisti au ni mwalimu au mfanya biashara, ndio una mtaji, ndio una eneo nzuri ya biashara, ndio una site nzuri ya biashara, una frame mahali pazuri, barabarani, ni konani, ni sokoni, lakini hiyo haitoshi. Unahitaji neema, unahitaji upendeleo. Haijalishi una vigezo, unahitaji neema. Vigezo unavyo na neema iwe juu yako. Na neema sio tu neema, upate neema juu ya neema. Bwana akupe neema, Bwana afungue malango ya neema, Bwana akuache uogelee kwenye neema. Neema ya Bwana iwe juu yako na vizazi vyako na huduma yako na kazi yako. Bwana aachilie neema, aachilie neema kwenye uzao wako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi za mikono yako, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye jamii. Bwana, Bwana, Bwana aachilie neema juu yako.
Ranto maseke paladia. Riaga magazo meketayaba indiria magadoso. Redoza galadiamanta riaka magazo media. Reteke pegaiga papa indo matela. Reke begezo media. Bwana akupatilie neema. Neema ya Bwana iwe juu yako. Receive a grace of Lord. Haijalishi elimu yako, haijalishi uwezo wako, haijalishi umri wako, haujasoma, haujaingia form 4, hauna degree, haujui Kiingereza, rakepo igaya. Neema inazidi elimu ya wanadamu. Neema inazidi maumbile ya nje. Neema ni juu ya umri, neema ni juu ya rika, neema ni juu ya uzoefu. Ndiyo neema leo tunaenda kuomba neema ya Bwana iwe juu yako, izidio elimu, izidio maarifa ya wanadamu. Sio wenye hekima tu walao chakula, sio tu wale wenye ufahamu wapatao upendeleo, sio tu wale wenye mbio washindao mwendo, sio wale tu waliodari wapatao nishani vitani, bali wakati na bahati, upendeleo, neema wapata wote kwa pamoja. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, ili neno likaumbike ndani yako. Ni ombi langu Bwana, neema ya Bwana ikutembelee, itembe nawe, ende nawe, ikustahilishe. Rakebogozi madayaba, katika jina la Yesu aliye hai. Ukisikia wanasema Bwana anawatoa wanyonge toka jaani na kuwaketisha mahali pa wakuu. Hizo sio akili zao. Hawa ni wanyonge, hawa ni dhaifu, hawana uwezo, hawana elimu, hawajasoma. Hawa ni wanyonge, hawa masikini, hawa yatima, hawa wanakaa majalalani, hawa ni wakona makopo, hawa wanakaa kwenye majalala, wanakaa mtaani, wanalala barabarani, wana makopo. Lakini Bwana neema yake ikiachiliwa, anawatoa wanyonge jaani na kuwaketisha mahali pa wakuu. Anawatoa mavumbini, mavumbini, mavumbi hayapo juu, mavumbi yapo chini. Anawatoa kwenye mavumbi, anawakung'uta, anawasafisha, anawaketisha mahali pa wakuu wa nchi, wakuu wa dunia. Hey, that is the power of grace. Hiyo ndiyo nguvu ya neema. Hiyo ndiyo nguvu ya neema. Bwana kupatie neema, utembee nayo, uende nayo na uzao wako. Rekopo sayagada indele mapolo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Rakabaye sonte madia regozo bolodi makapaya gada igari gadomazide, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rado masaka ragaberedia madoso ronte mabaladia madoso karagade mazagaladia bose rento magabaladiaso karagade mazo mekete mande rado gozemebia gadoria kara diamando zebedia. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako e Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Okay. Aya, tuanze sasa, tuangalie nguvu ya neema. Tuangalie nguvu ya neema, nguvu kama mbili au tatu hivi. Tuangalie nguvu kama mbili au tatu hivi, baada ya hapo tuende kwenye kuomba. Nguvu ya neema. Namba moja, nguvu ya neema ya kwanza, Radosa paliakante madiazo redo bazamakariagademaso kentaya robosa makapaladia. Namba moja, nguvu ya neema.
Neema inakuwezesha kufanya mambo nje na uwezo ulionao. Neema inakuwezesha, inakusaidia kufanya mambo nje na uwezo ulionao. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8 na wa 22. Anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na yote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kristo Yesu na asifiwe. Tunazungumza habari za Nuhu. Najua sio habari ngeni, unazijua na unazifahamu habari za Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu mcha Mungu, na Nuhu akawa amepata neema machoni pa Bwana. Nuhu alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Nuhu alielekezwa namna gani aweze kujenga safina, na haionyeshi kama Nuhu alikuwa na experience hiyo na uwezo huo wa kujenga safina, lakini Mungu alimwelekeza Nuhu ajenge safina, na ilikuwa ni kubwa sana, kubwa sana, ambayo ilivunja rekodi za kuingiza wanyama wengi sana. Ilipakwa rangi nje na ndani, ilikuwa imeimarishwa sana, na Nuhu akawa amefanikisha. Ule mstari wa 22 unasema, ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo alifanya sawasawa na alivyoelekezwa na Mungu, na ndivyo alivyofanikisha mambo yote sawasawa na alivyoelekezwa. Asa hiyo ndiyo neema, hiyo ndiyo neema, hiyo ndiyo neema. Neema inafanya ustahilishwe pasipo kustahili, unawezeshwa pasipo kuweza. Tusingezani mzee kama Nuhu aweze kujenga safina. Tusingezani mzee kama Nuhu huyu aweze jenga safina na ikasimama ikawa imeonekana. Hilo ni zao la neema. Hilo ni zao la neema ya Mungu kuwa juu ya maisha yake. Ndilo hilo ambalo sasa tunaliomba kwamba kuna mahali fulani akili hauna, elimu hauna, uwezo hauna, lakini neema ya Mungu inakubeba. Neema ya Mungu inakusaidia. Neema ya Mungu inakuinua. Hiyo ndiyo ambayo leo nilikuwa ninaizungumzia. Neema itokayo juu, neema ya Mungu inakufanya uweze bila vigezo vyako ulivyo navyo. Hakuna rekodi ya Nuhu kuweza kujenga safina huko nyuma au uwezo huo, sidhani kama alikuwa nao, lakini pia haionyeshi rekodi hiyo. Kwa hiyo neema inakuwezesha kufanya mambo nje na uwezo wako, uwezo wa elimu ulionayo, uwezo wa mtaji ulionao, uwezo wa akili ulionayo, uwezo wa umri ulionao, uzoefu ulionao. Neema inasupersede uwezo ulionao. Neema inaenda juu zaidi ya uwezo ulionao. Hiyo ndiyo neema. Namba 2, neema inakufanya kuwa mkuu juu ya wengine. Neema inakufanya kuwa mkuu, kuwa the hero, kuwa mkuu na kuwa juu zaidi ya wengine. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake.
Yusufu nyumbani kwa Potifa. Mwanzo 39 mstari wa 4. Yusufu aliingia kwenye nyumba hiyo akakutana na wafanyakazi wengi mahali pale. Potifa alikuwa na wajakazi wengine. Potifa alikuwa na wafanyakazi wengine. Na baada ya hapo akawa amemnunua mtumwa mwingine ambaye ni Yusufu. Lakini Yusufu alipofika mbele ya Potifa ni kwamba akapata neema machoni pake. Baada ya hapo hiyo neema ikamfanya kwamba awe juu ya watumwa wote na awe juu ya wajakazi wote, isipokuwa tu yeye mwenyewe Potifa ndo alikuwa zaidi ya yeye. Kwa hiyo hiyo neema huwa inafanya uwe juu ya ofisi ya mtu. Unaelewa? Unaweza ukawa umeajiriwa uko eneo fulani umeajiriwa, lakini neema ya Mungu inaweza kufanya ukawa juu zaidi ya mwajiri wako. Unaelewa? Yaani ukaaminiwa zaidi ya aliye juu yako. Lakini pia nasema kupitia neema hiyo Bwana akafanikisha mambo yote mikononi mwa Yusufu, akaistawisha hiyo nyumba. Kwa neema pia inakufanya ustawi, ukue, uenee, uzidi, uongezeke. Hilo ndilo zao la neema. Redo masanta ya mali raga de magazo mediabario rendo masikepalia gadoso redo masanta kamaridia ragedo masagabargadose ronde meke mege paradiaso, katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Rado bazakaria gabolinta yama rento makamagabalalia made redo mazabaladiaso karagadimaladoso rento makalia gade rado bazamakariandia redo bozamagada. Baba, katika jina la Yesu, rado masikariandia mado rode mazika pataya rado maseka kariagaboriada rando sekeliadaya radiso periakantaya gada radige bolodiamanda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neema yako e Bwana, rabo santayabaya karagabolodiamasete. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Inakufanya usitahili pasipo kuwa na vigezo na masharti. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Inafanya kazi kwa viwango vya juu sana. Inafanya kazi kwa namna ya juu sana. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Hiyo ndiyo neema ya Mungu. Wasahu na majira haya, twende tukaombe neema ya Mungu. Neema ya Mungu kila eneo, kila eneo la maisha yako. Mwambie Baba, ninaomba neema yako. Mwambie Baba, ninaomba neema yako. Mwambie Bwana, vigezo sina, uwezo sina, ninaomba neema yako. Ragode malagadoza madi, ragade maragadoza makatayaba, ikoria gabala kante maladoyo, rode mazigebeledosa, karagade maladoso yokenta, rodo mazigabagaladosa, yakoria makentema, redema gazomeketo, radiso megeparadia, akaria gaboze mekekebete, ranto magabagaze megedia. Baba, naomba neema yako e Bwana. Baba, naomba neema yako Jehova. Baba, naomba neema yako. Ragoza makapariana, rodi masakantayaba, ragedo zimekepola, akaria gabelekenta, rota magabarakite, radosa ya kantayaba, igaria gadolegedo, ranto magabaladia.
Akaria magede masoto rado mazige balanta arogo bozimikiti ariakamagedegeba ranto komagabadia redege bazamagato akaria magede manda radiso kepalanda ragode magabasi eragidi mamando robose keledia akaria magedema ranto komazide radege bazamata akoria magada redemegebodia rento makapasegete akoria magaladia rantoko magabalade arode gebazamata ikoria mageledoya rantoko magabaladia arogode magaba ikoria magede malado rantoko ma. Omba, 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 omba neema ya Mungu kila eneo la maisha yako. Omba neema ya Mungu kila eneo la maisha yako. Mwambie Baba, ninaomba neema yako. Mwambie Baba, ninaomba neema yako. Baba, nipe neema yako kwenye maisha yangu, kila eneo la maisha yako. Mwambie Baba, ninaomba neema kwa habari ya ujana nilionao, nipate kibali Baba, neema e Baba, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya huduma, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya kazi. Ragedege bolatayaba rademazomegete Akala maladoso ragabaze megetolo ranto magabaladia kariagede maladoso rentoko magabala redogo zamagadia. Fungua maiki na uombe, fungua maiki na uombe. Akolaboya manda regedo magabalatia ikoria gabagalia mando radege bamasoketeba. Baba, ninaomba e Baba, neema yako, upendeleo wako kariagabosekete rantoko magabaya redege bosike akaria magede rantoko magaba redege bozimidia akaria gade malada ragodi magabohe radima zomegete akaria magede radoko mazamadia rento magaba radege bozamata. Neema ya kuvunja rekodi e Baba, nitoe kwenye majira ya kuvuja jasho, nitoe kwenye majira ya jasho, nitoe Baba kwenye majira ya jasho. Ragede mama rakomegedo radege bayama arakanegebo kariaga bolidia redege bamagata Arakanege polotia karia gabalandemo redege nosaba raketege polia akaria magedo radege bosamata herokozi magaliaba rantoma zamade apalagiapo akaria magadaha. Inamwombea huyo baba, huyo mama, e Baba, mtoe kwenye mavumbi, kwenye mavumbi. Amevuja jasho imetosha, ameenyeka imetosha. E Baba, ragedege ba neema yako, neema yako, neema yako e Baba, tutoe Baba kwenye majanga, tutoe Baba kwenye majira ya kuvuja jasho, majira ya usumbufu. Ragedegepa rantoko magaba aregedegepa redegepa, inaondoka, inaondoka kwenye ngazi, inaenda kwenye lifti na naondoka, unaondoka, unaondoka kwenye ngazi hizo, unapanda lifti, unaacha utembea, unapanda gari, unapanda ndege. Ragedege poladia rantekemegepaya Akarega paradiaso redege magapolo rentoko magabaladia redege payamakato karia gabelegedia rentoko samagada redege pogo semegedia ragadego polagadia apaladiama regedege boyamata karia gabelediama robogo semegedia rindomo kobagadaba radeke magapaya regedege poyamande karia gabeledia. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, neema yako e Baba, e Mungu li hai, neema yako, neema yako, kibali chako, neema yako iwe juu yetu Baba, iwe juu ya kusanyiko hili, iwe juu ya kila moja moja aombaye maombi haya. Namwombea huyo kijana, mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema. Ragedege boyama radege begesemedia ragedege balando redelege ba, neema ya kuvunja rekodi, neema Ya kufanya mambo yasiyowezekana, neema ya kushangaza. Regeboya mama mama regedegebologo baba, matokeo ya neema yazilike Baba, yazilike Baba, yazilike, isiwe umri, isiwe elimu, isiwe fedha, bali Baba watu wajue hii ni neema. Oh, watu wajue hii ni neema. Naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema, naomba neema. Isiwe elimu yangu, isiwe hekima yangu, isiwe udali wangu, bali neema yako, bali neema yako. Alagamagazode karagabolo diamanda, nimetegemea akili yangu imetosha, nimetegemea uwezo wangu imetosha, lakini leo naomba hii, naomba neema, naomba neema, ninaiomba neema, ninaiomba neema, neema Baba, neema, neema, neema. Ragedegebosa rando komagabaya redegeboya matea karagabolo diamande redegebosa madia regedege palaga ragadogo bosa aladegapaya regedo magapohe ekariagadola rindologopaisa regelegedosa aragidiabwa ragadolobosa rendoko magapala alokosi madia redegepologopaya kariagadeledo manda rindokomazemedia rakabagazone rindoko magapaya ragedegepala rekomasibidia alokomagapa reneke megepoya alakadegepaya koriaga palandia redege megepolo ragedegepaya Ikelege bosa matayaba kariaga bele diamando radege baya matosa rekedege polo dia indomagasakatayaba radege mege polo alakatema bia neema epaba imolo dia sakata karaga bolote rentoko magaba rakenege bosa indolo magabalada redege bayamando ikeno sapakata ragedege polikanda radege no zamagata koriaga baragadiato renteke mege boloko rindoko magabaratese retege magazomegetaya rakobisa matayaba letemegadobaya indelemeketopa rakobese megedia indoloko magabaladaha ratekemege baladaha. Neema ya kuwa juu, neema ya kuwa juu, neema ya kuwa juu. Rakede boya rendoko tayaba araka magedea reketegepaha wakati na bahati ragede basata indoko mabalate reketegebaha. Baba, majira hayo, majira hayo, majira yawe ni haya ya neema, yawe ni haya ya neema. He Baba, he Baba, ragemalose halagabosikite ragedege parabaha. He Baba, he Baba, utazame moyo wangu ragedege pola rendomasa batayaba regedege poyama rakedege paha imelegede rogobege semedia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Neema ya Bwana iliyokuwa juu ya Nuhu iwe juu yako. Ile neema ya Bwana iliyokuwa juu ya Nuhu iwe juu yako. Neema ya Bwana iliyokuwa juu ya Sulemani iwe juu yako. Neema ya Bwana iliyokuwa juu ya Daudi iwe juu yako. Ragedegepa, ile neema, ile neema, ile neema iwe juu yako na uzao wako na nyumba yako. Ile neema ya Bwana, ile neema ya Bwana, ile neema ya Bwana iwe juu yako na uzao wako na nyumba yako. Regebogosa maraba regelegedeba imelegedosa radegepa yamanda ragodegepoiga alakamagada regedegebosa ragedemayamande rekobagazamadia rekeboboza madaha indikimimimia redegepayamaba ragedegebolodia redegebayamande rekebaga baba imelegede. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Baba, naomba neema yako. Elimu sina, uwezo sina, fedha sina, umri mdogo, elimu sina. Baba, kusoma sijui, Uandike sijui. E Baba, marefali sina, ila Baba neema yako ndio refali wangu, neema yako ndio msemaji wangu, neema yako ndio my referee. Your grace is my referee. Raise us from grace to grace, from grace to grace, from grace to grace. Ragedegepa emegepo, from the pit to the top, from the pit to the top. Regedegepa Alekemagabose, regebegedeba, ragebogodiema, regedegeba, from dust to highways, from dust to highways, mavumbini hadi njia za juu, regebosa matayaba, ragedegeboya mama, emegedozima, regedegepa. Naomba e Baba, ile neema iliyokuwa juu ya Yusufu iwe juu yangu mahali pangu pa kazi, iwe juu yangu mahali pangu pa kazi, mahali pangu pa huduma. E Baba, ikawe juu ya huyo mama, huyo kijana, huyo binti, hiyo neema itembee naye, itembee naye. Ragedegeboya, regedegeboya manda, pelede yagabosa, amaladea, regedegeboya, regedogopaya mande. Yesu, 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 Baba wa rehema, Baba wa neema, neema yako isituache. Wewe ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa neema. E Baba, waneemishae, waneemishae wengine Baba, hilo neema ziwe nasi leo, ziwe nasi leo, ziwe nasi leo, ziwe nasi leo. Usinipite, usimpite huyo dada, huyo mama, kijana, huyo baba, usimpite Baba. Unapogusa wengine na neema yako, naye Baba, hiyo neema iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yake. Alagabosemetea, regedegeboyama, rekebagabozine, radegeboyamanda, kariagabedia, redegebegezoma, legosi migidiaba, ragedegeboyamanda. Hiyo neema, neema ya kufanya mambo makuu nje na uwezo iwe juu yangu, kuvunja rekodi iwe juu yangu, kuvunja rekodi iwe juu yangu na uzao wangu, iwe juu yako na uzao wako. Neema inayofanya mambo makuu juu ya wengine wote. Ragedegeba, I trap, I trap, I trap, I trap that grace, that grace. Ragedegeba, mimi ni mbarikiwa, nimejaa neema, nimejaa neema, nimejaa neema, nimejaa neema, nimejaa neema, nimejaa neema. Regedegebosa Rakedemanda, ragabozemete, regedomasa, kariagabolekete, rentoko magabala, redege mazikete, rakote magaba, redege boziti, rakonege bala, kariaga begedi, rontoko magabala, redege bezetia, rakote megeboya, alagadimandose, rekemegeba. Neema, e Baba, naomba neema ile ambayo ilikuwa juu ya Paulo, ile neema ambayo ilikuwa juu ya Paulo. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 inasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Baba, neema igeuzayo utu wa mtu, neema ibadilishayo utu wa mtu. Baba, neema igeuzayo, ibadilishayo tabia, mienendo. Ile neema ambayo ilimgeuza Sauli akawa Paulo, ile neema anasema nimekuwa hivi nilivyo sababu ya neema. E Baba, ile neema, ile neema, ile neema iliyokuwa juu ya Paulo ikamgeuza, ikamfanya awe mpole, awe mnyenyekevu, awe na bidii, ikawe juu yangu neema ya bidii. Neema ya bidii, anasema na neema yake iliyokuwa juu yangu, neema yake iliyokuwa kwangu, ilikuwa sio bure, ilikuwa sio bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Ile neema juu ya Paulo ilimfanya awe na bidii, avunje rekodi, afanye kazi ya kina Petro, zaidi ya kina Yohana, zaidi ya kina Luka, zaidi ya mitume ambao walikaa na Yesu, ila Paulo kwa neema ile aliwazidi, aliwazidi. E Baba, naomba neema ya bidii, neema ya bidii juu ya kazi yako, juu ya huduma, juu ya kila eneo. Haya, omba neema hiyo, omba hiyo neema. Hiyo neema inaondoa uvivu, hiyo neema inaondoa uvivu, inafukuza uvivu, inaondoa uvivu juu yako, juu yako. Baba, ninaomba hiyo neema iondoe uvivu, inipe bidii, neema ya bidii, neema ya bidii, neema ya bidii, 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 bidii ya ujanani, bidii ya ujanani. Baba, nipe bidii, nipe bidii Baba, niondolee uchovu, niondolee uchovu, niondolee usingizi, niondolee usingizi, nipe bidii, bidii ya kusoma, ya kuhubiri, ya kufundisha, nipe bidii ya kuomba, ya kufundisha, ya kusoma, ya kuhubiri, nipe bidii, bidii Baba, bidii ya kazi za mikono, bidii juu ya maarifa, bidii juu ya hekima, bidii juu ya malezi, bidii ya vita, bidii regebogosamata ragedegepa emegedebe regebogidia rakabagaba, vita japokuwa ni kali, nipe bidii regedegepoya na kataa roho ya uishia njiani. Baba, nipe bidii ya kuendelea, bidii ya ushujaa na ujasiri na imani. Nasema Paulo, nimekuwa hivi nilivyo ni kwa neema. Ile imani aliyokuwa nayo ni zao la neema, ule ujasiri aliyokuwa nao ni zao la neema, uvumilivu aliyokuwa nao ni zao la neema, kustahili viboko, kustahimili viboko, maanguko, kusingiziwa, kufungwa gerezani ni zao la neema. Baba, naomba hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, yale maji yalisayo yasinigekishe, ule moto uunguzao usiweze niunguza, kwa neema yako, neema yako yatosha, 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 yatosha. Hey, sio fedha, sio dhahabu, oh, sio wenye mbio washindao kwenye michezo, wasiodari washindao vitani, sio wenye hekima wapatao chakula, wala sio wenye ufahamu wapatao upendeleo, bali wakati na bahati wapatao wote. Regedege basa inelemekotebala ragedege bayamanto regedege bosa. Baba, hiyo neema iliyokuwa juu ya Paulo ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, ikawe juu yangu, iwe juu yangu. Iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu na uzao wangu, iwe juu yangu na watu wangu, iwe juu yangu. Baba, naomba, omba, omba na wewe, omba hiyo neema. Regedege bosa ramake magadoya redege bosa matayaba regedege bayamande regedege bosa. Watu wako Baba, wamwagie roho ya neema, wamwagie roho ya neema, roho ya neema, roho ya neema, ikawe juu yao, ikawe juu yao na uzao wa matumbo yao ukawe juu yao, kazi zao na huduma zao. Roho ya bidii, neema ya bidii, neema ya bidii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Aragamagasomegetayaba redia magasomegetosa ikaregadomasentere madia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ragadomasekete rakamagazomedia radomoseketayaba akariagabolo diamante redogobazamakatayaba kariagabolo diamantese. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru, asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako na kutukuza, maana wewe ni Mungu mwema. Kwa damu na jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utukufu na nguvu na heshima ni zako, neema na rehema ni zako, Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa rehema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliyemsikiliza ni mimi mchungaji na mwalimu Lamson Imani Mwampamba. Nimekuletea maombi haya ya neema ya Mungu. Tumejifunza hoja hizi tatu na tutaendelea nazo wakati ujao. Mungu akujalie neema kwenye maisha yako. Bwana aepushe jasho kwenye maisha yako. Bwana akupe kufanikiwa bila kuvuja jasho. Na hizo ndio neema za Mungu. Kwa mawasiliano, kwa maombi na maombezi, kwa mashauri, kwa sadaka, unaweza kuwasiliana nami 0753 977 217. Hizo ndizo namba zangu kwa namna ya WhatsApp au call ya kawaida. Mungu akutunze na Bwana akubariki. Shalom. Amen.